Sikia. Tubeti. Tubeti. Yule pale.
Nani?
Yule pale. Ah, wa mwanangu. Wa mwanamkubali yule demu mwanangu.
Sikia mwanangu.
Yuko moyoni. Umemwona?
Njoo mwanangu nikwambie.
Ah, bwana mwanangu nimezima kinoma.
Tubeti.
Tubeti? Babu kubeti na ponza.
Shika mwanangu.
Ih.
Anza.
God have mercy upon us.
Uende?
Nenda.
Nisiende.
Nenda. Mwanangu, nenda mwanangu nakwambia.
Niende?
Ah, mwanangu nenda.
Nisiende. Ah, mwanangu.
Mambo ya kubeti beti haya achana nayo.
Niende?
Nenda mwanangu.
Nisiende.
Nenda.
Niende?
Nenda. Unaona?
Nisiende. Siendi wewe.
Unaona? Mwanangu nenda.
Nakuniponza.
Je, mwanangu kwanza uning'aa. Sikia.
Nimeng'aa.
Uning'aa mwanangu.
Eti eh.
Unajua mwanangu, huyo mtoto anaenda kukuelewa.
Eh. Oh, ndo maana ukubali zela yangu au vipi au jembe lako.
Sikia sasa.
Eh.
Yapiga mambo yako hayo.
Atulia wewe. Mtoto mkali kama yule wewe tulia. Ah, jamani.
Nenda mwanangu. Sikia.
Inaona aibu babu.
Mwanangu simama. Kwanza mwanangu sikia.
Kwa babu nimetoka babu. Asija kaniona mchulo babu.
Sikia mwanangu.
Ah.
Uning'aa. Sikia sasa mwanangu.
Eh.
Mwaka zote sundo zote.
Si unaelewa tena mimi babu sipeliki.
Nenda.
Babu mimi naogopa.
Nenda mwanangu.
Oa mwanangu nijikubali eti.
Zunguka kwanza nikuone.
Haina noma.
Zunguka. Zunguka. Tayari mwanangu.
Kwa mwanangu rudi sasa, rudi.
Nenda. Nenda.
Rudi anakuona.
Nenda sasa.
Rudi sasa, nenda.
Sikia mwanangu.
Eh. Tinta.
Tantalila.
Kama kukupenda ni hatima, basi mi waniue. Nina kumbukumbu lako jina, dunia nzima ijue. Unapofika kachwa majina, basi langu lijue.
Tupo.
Nali mambo.
Poa.
Mzima. Nakuona unajisomea.
Najaribu kupitia vipindi. Vipi? Tupo.
Asante. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie Mary.
Kitu. Kitu gani hicho?
Unajua urafiki wetu umekuwa muda mrefu sana.
Ndio, nafahamu.
Mimi nilikuwa natamani tuwe zaidi ya marafiki.
Zaidi ya marafiki. Marafiki. Lakini mimi naona kama mazingira sio sahihi. Ningependa tutoke kidogo tukazungumze. Haya masuala huwa yana mazingira yake na sehemu. So unajua sasa hivi hatuko darasani, tuna uhuru wa kwenda sehemu yote ile, ila mazingira yasiwe tofauti na shule.
Kweli unachokiongea ni sahihi. Kweli Mary, nimekuelewa, tunaweza kwenda?
Jina dunia nzima ijue, unapofika kachwa majina, basi langu lijue. Amekuwa kuniona minalia, kama ni sawa niambie, amenigeuza mtumwa wake,
Mary, kwa mazingira unayoniita ni mazuri sana.
Yeah. Ndio.
Natumaini una maneno mazuri ya kuniambia.
Ya, maneno mazuri hayawezi yakakosa. Maneno mazuri lazima yapo. Ni kweli nimekuleta mazingira, nimekutoa kokote. Kuna kitu mimi ningependa nikwambie na hapa nimeona ndio sehemu sahihi ya mimi na wewe tuweze kuzungumza. Mimi nilikuwa naomba kwanza tuendelee kwanza na masomo, then mambo mengine yatakuja mbele. Unaona tukiendelea kusoma, kujisomea, kupiga vitabu. Alafu mimi napenda rafiki ambaye anaweza akawa anajisomea muda wote, na maana na mimi na imani kabisa hata kama kuna swali nimeshindwa yeye anaweza akawa analiweza akanisaidia. Na ndio maana nikakwambia mimi ningependa kwanza tusome.
Kwa hiyo Mary, unamaanisha kuwa sina nafasi tena kwako?
Mimi sijasema hivyo. Nimekwambia mambo mazuri huwa yanakuja mbele ya safari. Ina maana tukisoma vizuri kabisa tukasoma. Mimi na imani kwenye kusoma kuna kitu mbele yake. Tunasoma tunasoma. Unaona kama hao madokta hawakuwa tu madokta, yani walisoma, walianzia chini mpaka wakafikia hicho kiwango. Ina maana na sisi tukisoma tunakuwa na kiwango fulani hivi, hata kama tunaendeleza masuala yetu ya mahusiano nini, ila sasa hivi mahusiano tusiyape nafasi sana kuliko masomo. Au wewe unaonaje?
Ah. Sawa Mary, nimekuelewa. Kwa hiyo unamaanisha nikibezi kwenye masomo nitapata nafasi zaidi ya urafiki.
Yaani ni zaidi tena, utakuwa rafiki mkubwa, sio rafiki tu, na mambo mengine yatakuwa mazuri zaidi.
Mary, nakuahidi kitu kimoja. Nitaacha bangi, nitaacha ukorofi. Kwa ajili yako tu yote haya nitaacha.
Ndio. Maana nilisikia Hussein anavuta bangi, Hussein anavuta bangi. Sema nilikuwa sina uhakika sasa. Ila leo umekiri wewe mwenyewe ni jambo zuri. Ukiacha mimi mwenyewe nitafurahi pia, sio mimi tu, kuna baadhi ya watu, wazazi, walimu na baadhi ya marafiki zako wengine ambao ulikuwa unashindwa kukaa nao karibu kwa sababu ya muonekano wako. Mimi nimefurahi kweli kusikia hivyo kama utabadilika.
Nakuahidi nitabadilika na usijali.
Safi sana, umepiga hatua nyingine. Mimi kwanza nafurahi kusikia hivyo kwa sababu mimi napenda mtu ambaye anajisomea. Siwezi nikawa na rafiki ambaye yani hapendi kujisomea. Sasa hapo swali linakuja, huwa anapenda kufanya nini?
Nitasoma na usijali, nitajitahidi sana.
Sawa. Mimi naomba basi nirudi darasani, maana kuna kitabu nilikuwa najisomea, maana hapo mchana kuna kipindi. Nasikia kuna mwalimu anaingia mwenye hicho kipindi, ndio maana umenikuta napiga kitabu.
Okay, sawa. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nielekee nikatafute vitabu nijisomee somee, si unaelewa?
Basi tunaweza tukaongozana, sio mbaya.
Okay.
Haya.
Let's go.
Sio sawa mwambie, sio sawa mwambie, sio sawa mwambie, yeye ananiumiza. Kama kukupenda ni hatima, basi mi waniue. Nina kumbukumbu lako jina, dunia nzima ijue. Unapofika kachwa majina, basi langu lijue. Amekuwa kuniona mimi
Hivi wewe Mary una shida gani wewe? Umekaa tu hapo malaya kuoga.
Hivi wewe unakuja tu unanitukana, shida nini kwanza? Ningekuwa sina akili ningekuwa hapa shule.
Sio shida nini wewe? Uelewi nini?
Nini?
Kwa Mbona vungo nielewi eti?
Sikuelewi, sio navunga. Kuja mfoka foka hivi.
Kuna nini? Shida ni HP, unakaa unampenda mtu ambaye hakupendi.
Hapa HP anakujaje kwanza?
Mimi
Ameingilianaje?
nataka nikwambie kitu. Hapo nataka nikuthibitishie kama nakupenda kweli au hakupendi. Alafu ndo utaniamini Mary, nifate.
Kuna nini nikufuata?
Nifate, nifate bana. Ah, mbona kwa kabishi wewe?
Naenda jamani, kwani nimekataa?
Twende.
Sio sawa mwambie, sio sawa mwambie, sio sawa mwambie, yeye
Twende nifate.